Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena ndugu na dada katika Yesu. Ni siku nyingine nzuri Mungu ametupa fursa hii tuweze kukuletea mafundisho haya ya Biblia moja kwa moja kupitia katika mtandao huu. Tumekuwa katika msururu wa mafundisho katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Tumekuwa tukifurahia kupokea ujumbe wetu vizuri, kulike na hata kuweza kushare, na tuseme ya kwamba hata komenti zako, Bwana Yesu akubariki. Wiki iliyopita tulikuwa katika sura ya 18 sehemu ya pili katika kuangalia juhudi za mfalme Hezekiah kurejesha kuabudu kwa kweli katika Judah. Tulimuona Hezekiah akiweza kurejesha kuabudu kwa kweli Yerusalemu, na tukaona baada ya yeye kuchukua uongozi aliweza kupea masuala ya Mungu kipaumbele, na tuliona ya kwamba hekalu la Mungu lilikuwa limefungwa na baba yake Ahazi aliyekuwa mwabudu wa miungu na sanamu, lakini tuliona mfalme Hezekiah akileta marejeo, akirejesha sikukuu za Bwana hasa Pasaka, na kuuliza watu wote wa Yuda na pia wale waliobaki wa Israeli baada ya Israeli kuanguka, aliweza kuwakaribisha katika kusherehekea huku kwa sikukuu hii ya Pasaka iliyoenda kwa muda wa wiki mbili, kinyume cha mbili ilivyokuwa siku 7 ama wiki moja. Na baada ya hapo ya mfalme Hezekiah akarejesha ibada za pale hekaluni. Kumbuka kabla ya hapo ibada za hekaluni ambazo Mungu alikuwa ameagiza zisikawahi kukoma zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya mfalme Ahazi baba yake Hezekiah kuwa mwabudu wa sanamu. Siku hii ya leo tunaenda katika sehemu ya tatu ya sura hii ya 18, na somo letu ni imani ya mfalme Hezekiah kujaribiwa. Ndugu na dada katika Yesu, baada ya yote ambayo Hezekiah alifanya, leo tunaona imani yake ikiwekwa kwenye mizani na kupata na kujaribiwa. Katika somo letu la siku hii ya leo tutaona namna ambavyo mfalme Sennacherib wa Ashuru alivyokuja kuweza kumjaribu mfalme Hezekiah. Katika sura ya 17 tuliweza kuona hukumu ya Mungu dhidi ya Israeli kupitia kwa mfalme huyo wa Ashuru. Na tuliona kwamba hili lilifanyika katika mwaka wa 6 wa mfalme Hezekiah tangu achukue hatamu za uongozi, na kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba mfalme Hezekiah alishuhudia maanguko ya Israeli, ufalme ule wa kaskazini ama kwa kimombo the Northern Kingdom. Na baada ya hapo Sennacherib mfalme wa Ashuru, baada ya kuweza kuangusha Israeli makabila yale 10, alifikiria ya kwamba ni rahisi sana kuweza kupiga Yuda makabila yale mawili. Kama mwanadamu ukifanya mahesabu hayo, kama umeangusha makabila 10, basi makabila mawili ni kupitia tu na kuweza kuangusha. Lakini jambo ambalo hakuelewa ni kwamba hata kama alikuwa superpower, Ashuru alikuwa superpower, ilikuwa mapenzi ya Mungu kuweza kupiga Israeli, the Northern Kingdom, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu yeye kuweza kupiga Yuda. Hilo ndilo jambo ambalo Sennacherib mfalme wa Ashuru hakuwa ameelewa. Katika mistari ambayo tutaiangalia siku hii ya leo, somo letu la kwanza ni Sennacherib kushambulia Yuda, sura ya 18 mstari wa 13 hadi 16. Miaka 8 baada ya kuangusha Israeli, katika mwaka wa 14 wa mfalme Hezekiah kuwa katika hatamu za uongozi, Ashuru walikuja kushambulia Yuda ama miji ya Yuda iliyokuwa nje ya Yerusalemu. Na kwa sababu miji hiyo haikuwa imezungushiwa ukuta, aliweza kuiteka na ikawa mikononi mwake. Na pia aliweza kuharibu mashamba yaliyokuwa ya Yuda. Na kwa hivyo, kwa sababu alikuja na jeshi lake kubwa sana, na kwa hivyo ikawa ya kwamba amechukua mashamba yote ya Yuda, na pia miji iliyokuwa nje ya Yerusalemu ameichukua, na akawa anadai ya kwamba Yerusalemu wajipeane kwake bila vita. Na kwa hivyo tunaona mahala hapa ya kwamba Hezekiah akijua jinsi ambavyo Washuru walivyokuwa waovu na walivyokuwa wamefanya maanguko ya nchi nyingi, Mfalme Hezekiah aliamua kufanya amani na hawa kufanya amani nao. Ndugu na dada katika Yesu, tulipokuwa tukiangalia Mfalme Ahazi baba ya Hezekiah, Tuliona akishtumiwa na nabii Isaya ama nabii Isaya kumwambia asifanye mapatano na Ashuru, maana Ashuru itakuwa adui wa Yuda. Na leo tunaona sasa Ashuru kweli amekuwa adui wa Yuda, maana ameshambulia mashamba ya Yuda na miji iliyokuwa nje ya Yerusalemu ashaiteka. Biblia yasema ya kwamba basi Hezekiah mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako, chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekiah mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Hezekiah akampa fedha yote ilionekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina ya nyumba ya mfalme. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona hapa Hezekiah aliamua kufanya amani na mfalme huyu wa Ashuru badala ya kupigana naye. Dhahabu aliyokuwa ametumia kufanya ukarabati milango ya hekalu la Bwana ikatolewa, na pia katika nyumba yake ikatolewa dhahabu iliyokuweko, na akampatia mfalme wa Ashuru ili kufanya amani naye kama njia ya kumhonga asije kumpiga. Na tukifanya dhamani ya dhahabu hiyo na fedha aliyopewa mfalme huyu wa Ashuru kwa pesa za Kenya yaweza kuwa takriban shilingi bilioni 5.2. Hezekiah akafikiria ya kwamba atafute njia hii ya kufanya suluhu na amani na mfalme huyu wa Ashuru itaweza kumsaidia, na kwa hivyo hakutafuta shauri la Mungu. Na tunaona hapa ya kwamba hii njia aliyotumia haikuweza kufanya kazi kama alivyokuwa amekusudia. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba nyakati nyingi katika maisha yetu, wakati ambako tumekabiliwa na changamoto, huwa tunatafuta mbinu rahisi, njia rahisi za kuweza kutatua shida zetu bila hata kutafuta msaada wa Mungu au kumuhusisha Mungu. Ni wakati ambako suluhu hii tuliyotafuta na mbinu zetu zimegonga mwamba ama zimekosa kutoa matokeo na shida imeongezeka, ndipo wakati ambako huwa tunatafuta Mungu na kumuhusisha. Kama tungemhusisha pale mwanzo, labda hasara kubwa ambayo tunapatana nayo na madhara mengi ambayo tunaanguka ndani yake hatungeweza kuyapata. Ni vizuri kumhusisha Mungu katika shida zetu pale mwanzo mwanzo ili tuweze kupata suluhu. Hezekiah hapa ashatoa dhahabu na fedha takriban shilingi bilioni 5.2 za fedha, pesa za Kenya, lakini bado shida yake haikuweza kusuluhika alivyokuwa amefikiria. Ndugu na dada katika Yesu, tukienda somo letu la pili tunaona imani ya Hezekiah yakejeliwa na kamanda wa Ashuru, sura ya 18 mstari wa 17 hadi 25. Baada ya Hezekiah kumlipa fidia ama kumlipa kodi Senakeribu, kamanda huyu wa mfalme wa Ashuru alitumwa kwake tena akuje katika Yerusalemu na kuambia na kuizunguka, na alikuja na majeshi yake. Na tunaona huyu kamanda wa Ashuru akisimama juu ya ukuta ama karibu na ukuta wa Yerusalemu na kuzungumza maneno haya kwa sauti kubwa, akasema, haya mwambieni Hezekiah kusema, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili ulilotumainia wewe wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana, kwamba ipo shauri na zipo nguvu za vita hivi. Basi unaitumainia nini hata ukaniasi mimi? Sasa tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliobondeka, yani Misri, ambayo mtu akitegemea humwingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainiao. Lakini ukiniambia tunamtumainia Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia amebomoa, ameondoa mahala pake pa juu na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii hapa Yerusalemu? Haya ndiyo maneno ambayo mfalme huyu ama kamanda huyu wa Ashuru alimwambia Hezekiah. Huyu kamanda wa Hezekiah alikuwa anamwambia Hezekiah kwamba yeye ama Yerusalemu walikuwa bora walipokuwa na miungu mingi. Kinyume cha hayo Walikuwa wamebomoa madhabahu iliyokuwa mahala pa juu, na walikuwa wameondoa miungu mingine iliyokuwa kule, na kwa hivyo wakawa wanaabudu Yehova peke yake. Na kwa hivyo huyu kamanda anawaambia ya kwamba kama wakati ule mlikuwa na miungu mingi labda ingeweza kuwaokoa, lakini sasa mmebakisha Mungu mmoja tu, huyo Mungu ataweza kuwaokoaje? Na hivyo akaendelea hata kumdanganya Hezekiah, kumwambia ya kwamba Mungu ndiye aliyemtuma aweze kuja kushambulia Yerusalemu. Akasema ya kwamba, je, nimepanda mimi ili kupigana na mahala hapa na kupangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Hii ndio mbinu ambayo tuiona mfalme huyu wa Ashuru akitumia kupitia kwa kamanda wake ili kuweza kugandamiza ama kuweza kukejeli mfalme Hezekiah ili aweze kusikia maneno haya ya kutisha na aweze kumjipeana mikononi mwa Ashuru. Tunaona mahala hapa ya kwamba hata anasema ya kwamba Mungu hawezi okoa, anawaambia ya kwamba samahani, anawaambia ya kwamba hata wakiweza kutegemea Misri haiwezi waokoa, na kwa hivyo hawana suluhu lolote, maana mfalme huyu wa Ashuru hakuna mfalme mwingine duniani angeweza kuokoa mikononi mwake. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba dharau ni mbinu moja ya shetani anayotumia kuwapiga watu wa Mungu ili wasikie ya kwamba wao ni wahasiriwa, wahisi ya kwamba hawana nguvu na hawana mahala pa kukimbilia, na katika njia ile anawafanya wapoteze tumaini ama imani ndani ya Mungu. Shetani ataweza kudharau wewe, kudharau imani yako, akifikiria ya kwamba wewe hauna msaada katika Mungu. Na kwa hivyo ni vizuri sana kujiangalia, maana tuna uamuzi wa kusikiliza mashutumu yote ya shetani na dharau zake ama kumsikiliza Mungu. Mara nyingi kama waaminio huwa tunasikiliza maneno ambayo ni ya dharau yanayotumiwa na shetani kutudunisha na kudunisha imani zetu, na katika hali ile tunapoteza tumaini ndani ya Mungu, tunasahau neno la Mungu jinsi linavyosema. Na hii ndiyo mbinu ambayo huyu kamanda wa Ashuru alitumia kwa Hezekiah. Somo letu la tatu tuliona mahala hapa ni kwamba Asiria, kamanda huyu wa Asiria ashurutisha ama ashawishi Yerusalemu isiweze kumtumainia Hezekiah ama isimwamini Hezekiah. Sura ya 18 mstari wa 26 hadi 35. Tunaona hapa wale wakuu wa ikulu ya mfalme wa Hezekiah, ama wale wakuu wa ikulu wale wakuu wa ikulu ya mfalme huyu wa Ashuru wakaja kuzungumza na kuzungumza lugha ya Kihibrania. Na badala ya hapo tunaona ya kwamba hawa makamanda wa mfalme Hezekiah wakimwambia ya kwamba awazungumzie kwa lugha ya ki Aramaic kwa sababu walikuwa wanaielewa. Aramaic, lugha ya Aramaic ilikuwa ndio lugha ambayo ilikuwa ya kitaifa ambayo maafisa wa serikali wangezungumza, lakini hawa makamanda wa Ashuru hawakubali kuzungumza kwa lugha hiyo. Walitaka kuzungumza kwa lugha ya Kihibrania iliyokuwa inasikizwa na watu wa Yerusalemu, na hawa walikuwa wanawazuia kuongea lugha hiyo ili wasiweze kutisha watu waliokuwa wanakaa karibu na ukuta wa Yerusalemu. Lakini huyu kamanda wa Ashuru akainua sauti yake akasema, mfalme asema hivi, Hezekiah asiwadanganye, kwa maana hataweza kuokoa katika mkono wake. Wala Hezekiah asiwatumainishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atatuokoa, wala mji huu hautatiwa mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Ndugu na dada katika Yesu, kamanda huyu wa Ashuru alikuwa na ujasiri wa kuweza kuambia watu wa Yerusalemu kwamba wasitumainie Hezekiah na pia hata wasitumainie Mungu. Na hata aliendelea na kuambia na kuweza kumkejeli Mungu akisema Mungu hawezi okoa. Alisema maneno haya, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake wakati wowote na mkono wa mfalme wa Ashuru. Iko wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi? Iko wapi miungu ya Shefavaim na Hena na Iva?
Je, imeiokoa Samaria na mkono wangu? Katika miungu ya nchi hizi zote, ni miungu gani iliokoa nchi yao na mkono wangu, hata Bwana auokoa Yerusalemu na mkono wangu? Haya ndiyo maneno ambayo huyu jemedari wa Ashuru aliyozungumza dhidi ya Yerusalemu, na maneno haya yalisikiwa na wananchi wa Yerusalemu. Sennacherib alifikiria ya kwamba Yehova ni kama miungu ya nchi ya iliyokuwa ikiabudiwa na nchi ambazo alikuwa amepiga na kuziteka mateka. Lakini pia tunaona hapa ya kwamba ijapokuwa Samaria walikuwa Wayahudi na walikuwa wametekwa nyara na mfalme huyu wa Ashuru, walitekwa nyara kwa sababu walikuwa hawaabudu Yehova, lakini walikuwa wanaabudu miungu mingine. Na kwa hivyo Mungu akawatia mikononi mwa Sennacherib kwa sababu walikuwa wakiabudu miungu mingine. Na tunaona mahala hapa funzo kwamba shetani hutumia mbinu ya kuweza kuwatisha waaminio kwa kuambia ya kwamba hawawezi na kuwaonyesha waaminio wengine walioshindwa, wale ambao walikuwa goigoi. Sennacherib hapa anaonyesha Yuda, anawaambia Yuda, ndugu zenu Samaria walikuwa wanaabudu Mungu na mimi niliweza kuwashinda. Mbona Mungu hakuweza kuwaokoa? Na hapa tunaona ya kwamba kwa sababu ya Samaria, kwa maanguko ya Samaria ililetwa maana wao walikuwa wameanguka na walikuwa wanaabudu miungu mingine. Tunajua, tunaona hapa kile hawa watu wa Yerusalemu walifanya, walinyamaza, hawakuweza kumjibu huyu mfalme ama huyu jemedali wa Ashuru. Lakini tunaona mbinu hapa anamkejeli hata Mungu na kusema ya kwamba Mungu hawezi okoa. Somo letu la nne na ndio la mwisho, tunaona Hezekiah akigeukia Mungu na kutafuta msaada mahala pale. Sura ya 19 mstari wa kwanza hadi 7. Hata baada ya Mungu wa Hezekiah kukejeliwa na hata kushutumiwa kwamba hawezi, Hezekiah alielewa ya kwamba Mungu wake ni tofauti na miungu iliyokuwa ikiabudiwa na nchi zingine, na hata tofauti na miungu iliyokuwa ikiabudiwa na ndugu zao kule Samaria. Na kwa hivyo yeye aliweza kutuma neno kwa nabii wa Mungu Isaya kusema hivi: siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno yote ya amri huyu ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, naye atayakemea hayo maneno aliyosikia Bwana Mungu wako. Kwa sababu hii inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobaki. Hezekiah hapa anatuma wajumbe wamuulize Isaya ajiunge nao katika maombi ya kuombea taifa lao la Yuda. Ataona Mungu hapa akijibu kupitia kwa Isaya na kusema maneno haya: mwambieni Bwana wenu maneno haya, Bwana asema hivi, usiogope maneno hayo uliyoyasikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitawaangusha kwa upanga katika nchi yake yeye mwenyewe. Tunaona hapa ya kwamba hata kama Sennacherib alikuwa na jeshi kubwa na uwezo mkubwa, Mungu angetumia mbinu rahisi sana kuweza kumshinda. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona hapa jeshi hili kubwa linainukia mfalme Hezekiah likitaka kuweza kumwangusha kwa sababu walikuwa wameangusha mataifa mengi sana. Lakini sasa hapa tunaona Hezekiah akisimama na Mungu wake mwenyewe aliyekuwa amejitenga ili aweze kumwabudu. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba wakati kimbilio lako linaposhambuliwa wakati wa shida, hapo ndipo huwa tunaona utakimbilia wapi. Licha ya Sennacherib kuweza kushambulia Yehova na kushambulia Hezekiah na kimbilio lake, Hezekiah bado alikimbilia kwa Mungu huyo huyo, maana alijua ya kwamba hapo ndipo anaweza pata msaada wake. Wakati kimbilio lako limeweza kushambuliwa, wewe utakimbilia kwa nani? Ndugu na dada katika Yesu, tunasikia maneno haya ya huyu mfalme, namna ambavyo aliweza kushutumu sana Mungu wa Israeli.
Lakini kile tunaona hapa ni kwamba Hezekiah bado alisimama imara kwa Mungu wa Israeli, maana alijua ya kwamba si kama miungu wale wengine. Tutaendelea na somo hili, ndugu na dada katika Yesu, utaweza kusikia jinsi ambavyo Mungu alivyomuokoa mtumishi wake Hezekiah. Hebu tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa maneno haya ambayo tunasikia, na ni sababa na yale ambayo shetani hutumia ili kushusha mioyo yetu na kushusha imani yetu. Bwana, naomba usaidie ndugu na dada ambaye anasikiliza ujumbe huu, ili imani yetu tukaweze kuiweka ndani yako hata wakati wa dhoruba na wakati shetani anapotoa mashutuma. Naomba amani yako na ujasiri wa kusimama hata wakati kimbilio letu limeshambuliwa, tujue ya kwamba wewe ni Yehova. Kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana ndugu na dada. Nitakuuliza ya kwamba fuatilia ujumbe huu ili tuwe tunapoenda katika sehemu ya 4 ya mambo haya ya Hezekiah. Bwana akubariki. Amen.